Wa yule bibi harusi na bwana harusi mara nyingi wanakuwa bado ni vijana ambao unakuta na mwaka mmoja tu ama miezi michache kwenye ndoa. Anasema sasa kama huyo atakuwa na uzoefu gani na anaweza kukushauri nini? Akasema wakati mwingine vijana usikurupuke, tafuta mshauri.
Kwani ushauri mzuri unategemea na mtu aliyekaa kwenye ndoa muda mrefu eti chifu?
Ana uzoefu.
Ha?
Eti mtu mwenye amekaa kwenye ndoa muda mrefu ndo anaweza kupatia ushauri mzuri?
Ah, mbona na wenyewe anawashinda?
Zinategemea na mtu na mtu.
Eh?
Mbona na wenyewe wakati mwingine anawashinda?
Kulingana na hayo hayo yaliyomshinda anaweza kuwa na uzoefu nayo kwa sababu yeye amekumbana na mikiki mingi.
Eh?
Yaani akupatie njia za kushindwa kwake.
Watu wanasema ndoa haina mwalimu.
Ah ah. Eh, lakini wapo.
Eh, rahisi.
Mwalimu wa ndoa, tumtafute mwalimu wa ndoa amejificha wapi?
Mm.
Sawa, tulikuwa tunatizama maoni yako mwananchi kwa kile ambacho umetuandikia kwenye 0629995656 kupitia Breakfast Bot ya Vos FM. Taarifa mbalimbali za kimataifa ndio mchongo ambao utafuata muda huu hapa. Wakishua wote wanatumia Tigo na wanafanya miamala kwa kutumia Tigo Pesa ili waweze kushinda safari ya kwenda Qatar kwa mwaka 2022 kwa ajili ya kushuhudia fainali za michuano ya kombe la dunia.
Naam.
Tutakwenda kutizama taarifa mbalimbali za kimataifa katika furushi letu la habari na matukio sehemu yetu ya tatu na ya mwisho asubuhi ya hii leo. Tunayo taarifa kutokea Korea Kaskazini.
Mm.
Huko Korea Kaskazini imeitaka Marekani na Korea Kusini kuacha kufanya ruteka kubwa za pamoja za kijeshi inazozitaja kama uchokozi ambao unaweza kuchochea hatua kali zaidi kutoka Pyongyang.
Okay.
Na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini jana imesema hali katika rasi ya Korea na viunga vyake kwa mara nyingine imeingia katika awamu ya kupambania mamlaka.
Mm.
Hii ni kutokana na hatua za Marekani na Korea Kusini kukataa kusitisha mazoezi ambayo yanaendelea. Marekani na Korea Kusini wameanza luteka kubwa kabisa ya kijeshi siku ya hapo Jumatatu ya jana iliyojumuisha takriban ndege 240 za kivita. Operesheni hiyo inatarajiwa kuendelea hadi siku ya Ijumaa. Leo itakuwa ni siku ya pili. Hii ikiwa ni kulingana na jeshi la Marekani. Marekani na Korea Kusini wanaoamini kwamba Korea Kaskazini huenda wakaanzisha tena majaribio ya makombora ya nyuklia yaliyofanyika mara ya mwisho mwaka 2017, wanajiandaa kulidhibiti taifa hilo kupitia mazoezi hayo. Sasa kwa mazoezi haya chifu haiwezi kaleta shida, manake Kim Jong Un anahisi kama huu ni uchokozi.
Ya, shida itakuwepo kwa sababu ukiangalia kilichopo hivi sasa ni Korea Kusini ambao wameamua waendelee na mazoezi yao. Sasa wameomba waweze kuyasitisha hayo mazoezi, lakini inaonekana hawako tayari. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima achukulie kama ni hujuma dhidi yake.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo bwana, taarifa iko hivyo. Na Guinea ya Ikweta imefunga mipaka yake inayopakana na Cameroon pamoja na taifa la Gaboni. Lengo ni kuweza kuzuia kile ilichokitaja kama makundi yanayotaka kujipenyeza ili kuvuruga kampeni za uchaguzi wa rais zinazoanza wiki inayokuja. Makamu wa rais wa Teodoro Obiang yeye amesema hatua hiyo itazuia makundi hayo bila ya kutaja siku atakayofungua mipaka hiyo na kusema tu kwamba viwanja vya ndege ndivyo vitabaki wazi. Uchaguzi katika taifa hilo unatarajiwa kufanyika Novemba 20 na kulingana na afisa mmoja katika mji wa mpaka wa Ebebiyín, tayari mpaka wa eneo hilo umefungwa tangu Jumatatu asubuhi.
Okay.
Taifa hili linajiandaa na uchaguzi Novemba 20 mwaka 2022 na leo ni siku ya kwanza ya mwezi Novemba kwa mwaka 2022. Taarifa iko hivyo.
Okay. Sawa bwana.
Bwana.
Na sio hao tu, tumekuwa tukishuhudia nchi nyingi, Edith, zimekuwa zikichukua hatua mbalimbali kipindi cha kuelekea uchaguzi, kwa sababu wakati wa uchaguzi inawezekana kuna mamluki wameingia nchini kwa lengo ama la kuvuruga uchaguzi ama la kuvuruga amani ya nchi, licha ya kwamba kwa ustawi wa demokrasia sio vizuri sana, kwa sababu fikiri wanafunga hiyo mipaka, wanazuia pengine safari za ndege wanazipunguza.
Mm.
Sasa kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wanaendesha maisha mengine, na wengine washiriki hata uchaguzi, kwa sababu baadhi ya nchi zilizo nyingi Afrika, swala la uchaguzi sio swala la kisheria. Mtu ana hiari ya kushiriki au kutokufanya nini, kutokushiriki. Kwa hiyo watu wengine wako busy na mambo yao wanaendelea. Sasa kuwafungia mipaka, kitu ambacho inakuwa sio sawa sana. Wao waimarishe ulinzi, wawe na intelijensia kali ya kubaini watu ambao wanaweza wakaja kufanya nini, kutuharibia uchaguzi wetu, lakini wasifunge mipaka, wasifanye nini, waache raia waendelee na shughuli zao mbalimbali za kutafuta mali.
Okay. Taarifa iko hivyo.
Yeah.
Tunakamilisha habari mbalimbali za kimataifa asubuhi ya leo na taarifa kutoka Iran kunako habari mbalimbali za mataifa mbalimbali duniani kote. Iran imeyatolea mwito mataifa kutohudhuria kikao Kilichoitishwa na Marekani kwenye Umoja wa Mataifa, na kikao hichi ni cha kujadili maandamano yaliyochochewa na kifo cha msichana Mahsa Amini akiwa mikononi mwa polisi. Hii ni kulingana na barua iliyoonywa na shirika la habari la Reuters inayoishutumu Marekani kuingiza siasa kwenye masuala ya haki za binadamu. Na Marekani pamoja na taifa la Albania watafanya kikao hicho kisicho rasmi cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano, yani hapo kesho, na kikao hichi kitahudhuriwa na wanachama wa umoja huo ambacho mshindi wa tuzo ya kimataifa ya Nobel Shirin Ebadi na mcheza filamu na mwanaharakati Nazanin Boniadi wote kutoka Iran watazungumza. Balozi wa Irani kwenye Umoja wa Mataifa Amri Saidi Iravani ameandika kwenye barua hiyo kwamba si kweli kwamba Marekani inahofia hali za haki za binadamu nchini Iran, akisema suala la maandamano ni la ndani na litakuwa suala na itakuwa ni kinyume na uhamasishaji wa haki hizo iwapo litajadiliwa kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hivi karibuni tumeona kauli za rais wa Iran akishutumu Marekani kwamba ni ndumila kuwili. Wanaingilia mambo ya mataifa mengine.
Mengine.
Lakini yote haya swala zima mpaka tunafikia hapa ni mpangilio wa uvaaji hijabu kwa wanawake wa taifa la Iran.
Mm.
Okay.
Mpaka yule mwanamke akaweza kuuliwa, wanawake wakawa wanaandamana.
Mm.
Sasa inapotokea mataifa mengine yanazungumza na kukemea, inaonekana kwamba wanaingilia uhuru wa taifa hilo.
Nice. Sawa bwana.
Taarifa iko hivyo na tunakamilisha hivyo kwa upande wa taarifa zote za kimataifa asubuhi ya leo kupitia Breakfast Bot ya Vos FM. Asante mwananchi ambaye bado uko nasi na unazidi kushiriki na sisi kupitia 0629995656. Zamani.